Kuna maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa sana kuelekea dabi ya Kariakoo hii, na baada ya Kariakoo kuna maneno mengi sana ambayo yameweza kuzungumzwa. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wameweza kuzungumza kwamba ni dabi ya Kariakoo, kwamba kwa miaka ya hivi karibuni dabi ambazo zimesha kuchezwa, lakini dabi ya mwaka huu ni dabi ambayo imeonekana ni dabi ya kawaida sana na haijaweza kuzungumzwa. Hata ukiangalia pia hata sasa hivi uhalisia wa matokeo hakuna ile kwamba watu wa Simba inaonekana tayari wao walikuwa wameshajiandaa kisaikolojia, na ndio maana labda pamoja na ushindi wa Dar es Salaam Young Africans kwamba washabiki wa Simba kuweza kukereka zaidi haipo kama dabi nyingine ambazo tulizoea kuzishuhudia. Tuliangalia mfano kwa mwaka huu dabi ambayo ilichezwa Tanga, tukashuhudia Simba kashinda kwa penati. Kulikuwa na hamasa hata upande wa pili wao walikuwa kuzungumza na ikawa na pressure. Na dabi ambayo Simba Sports Club waliweza kupoteza kwa goli 5-1, nao tuliona ilivyokuwa. Lakini dabi hii bado kuna kitu ambacho imeonekana kwamba kimepungua kutokana na upande mmoja tayari ulikuwa umeshajiandaa kisaikolojia, ambayo ilipelekea pia hata uwanjani ilipoteza thamani ya ile dabi ambayo tuliizoea kwa Tanzania, ambayo ilikuwa inajitangaza zaidi, kwa sababu watu walioingia uwanjani hawakuwa wengi kama tulivyozoea. Inawezekana labda wakafika 30,000 au 40,000, ambacho si kitu cha kawaida kwa dabi ya Kariakoo ya Simba na Yanga kwa miaka ya hivi karibuni. Na hii imekuja ni kutokana na upande wa Simba wenyewe kwamba hawakufanya promotion kabisa ya mechi hii, wala viongozi wao kuzungumza kuelekea mechi hii. Na pia tukiangalia huenda matokeo pia yaliweza kuwakatisha tamaa mashabiki wa klabu ya Simba, na ndio maana ndani ya uwanja hawakuweza kujaa kabisa na kuweza kujitokeza, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba matokeo, na walikuwa wanaenda kwenye kideo kushuhudia mechi hii kwamba wanajua tunaenda kufungwa, ila wanaenda kushuhudia kwamba tunaweza kufungwa magoli mangapi. Ndio kitu ambacho kinaonekana kilikuwa kinasubiria watu kwenye vibanda umizi, lakini sio kutegemea kwamba Simba wanaweza kashinda, japo ya performance kidogo ya klabu ya Simba haikuwa mbaya kwa kiasi hicho. Kikubwa endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Asante.